Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani, wakisikiliza za roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani, kwa unafiki wa watu wasema uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mfundisho leo ni kuhusu udanganyifu wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati unaokoka na unamtambua Mungu, jua roho zenye zinanena ukweli na roho zenye zinanena uongo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii wakati watu wamekuja wengi na mbinu tofauti tofauti. Kuna wenye wamekuja kutafuta pesa na kuna wenye wamekuja kufanya kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Biblia inasema basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati za mwisho wengine watafanya nini? Watajitenga na imani. Na nikidhani wakati kama huu mnaona kitu yenye inaendelea kwa hii dunia. Bwana Yesu asifiwe. Mnaona kitu yenye inafanyika saa hii. Kuna wenye hawamtambui Mungu. Kuna wenye walikuwa wanamjua Mungu na wamerudi kupotoka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wenye walikuwa wanapenda kanisa lakini wamerudi nyuma kiimani. Mtu anaona nikienda kanisani naenda kufanya nini? Nikienda kanisani naenda mwili tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani unapeleka tu mwili kanisani lakini imani hauna. Wewe ndio unakuja kufunga ibada, wewe ndio unakuja kuharibu mkutano. Mwisho unaanza kusema ati mkutano wa leo haukuwa mzuri, ibada ya leo haikuwa mzuri, na ni wewe ndio umekuja kusababisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Imani yenye tumekuwa nayo ilienda wapi? Ama imepotelea wapi? Tumepata anasa ya ulimwengu, tumepata watu wadanganyifu, tumepata watu wenye hawamtambui Mungu. Walimjua Mungu mapema lakini wanamaliza vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Saa hii ni wakati wa kunyenyekea mbele za Mungu. Angalia umeangukia wapi kiimani. Angalia umepotelea wapi kiimani. Urejelee mahali penye ulipotelea, kwa sababu ni wakati wa mwisho. Ujui Mungu atakupata ukiwa wapi. Ujui Mungu atakupata kama uko kwa mlango ama uko kanisani. Ujui Mungu atakupata kama unaeneza injili ama unaeneza mambo ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Jirekebishe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu haujui ya kesho. Utakuwa ndio umeshuka kwa imani, na Mungu ndiye amekupangia siku yenye umerudi nyuma, ndio Mungu anakuondoa. Utapatikana wapi? Ulikuwa umeokoka, ulikuwa unamjua kumuomba, ulikuwa unajua kutafuta Mungu kwa haki na ukweli. Wakati unarudi nyuma kiimani, hapo ndio Mungu naye anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mwisho utajipata huko motoni. Utasema ulikuwa unaombanga, ulikuwa unaponya viwete, ulikuwa unaponya viziwi, ulikuwa unaponya watu wenye wamegonjeka magonjwa yenye imekosa, yani haitibiwi, lakini wewe ulikuwa unayaponya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati hautaiona. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukimbilie Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Inaendelea kusema wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Bwana Yesu asifiwe. Tujihadhari na manabii wa uongo. Tujihadhari na watu wenye wamekuja kwa hii ulimwengu, wamekuja kuharibu, wamekuja kubomoa. Bwana Yesu asifiwe. Jihadhari nao watu. Ukiwaona wakikukujia kimbia. Bwana Yesu asifiwe. Waambie msaada wangu ni Mungu peke yake, kwa sababu manabii wamekuwa waongo. Watu wanapata roho ambazo zinadanganya, hawataki kufuata roho ya ukweli. Wakiona kanisa yenye inasema ukweli, wanairusha mawe. Wakiona kanisa yenye inadanganya watu, hiyo ndio wanapenda. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vitu imekuja kuenda vice versa. Tujui tumepotelea wapi. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusianze vyema alafu tumalize vibaya. Mungu anatuangalia. Unapata mtu anakuambia twende tujaribu huyu roho. Wakati mnaenda, wewe umeenda ukiwa na imani unaenda kusaidiwa, ndio kumbe unaenda kuharibiwa, ndio unaenda kubomolewa, ndio unaenda kutolewa kwa Mungu, lakini haujui. Bwana Yesu asifiwe. Unafika unaona wewe ndio kusema, wewe ndio kutenda, wewe ndio kuona, lakini hujui Mungu alishakuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alishakutoa kwa Hiyo roho ya kusaidia. Wewe umebaki mkebe bure, ndio unadanganya watu, ndio unapoteza watu wa Mungu, ndio unalaghai watu, ndio unawakula pesa. Unawaambia ukitaka kupona kuja na pesa fulani, ukitaka kubarikiwa kuja na pesa fulani, nitakupea dawa yenye itakusaidia. Alafu unajiita wewe ni wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anatenda kazi kupitia kwa Mungu, si kupitia kwa mambo ya ulimwengu. Umefika mahali unajisifu wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ukipoteza watoto wa Mungu, wakati unakutana na mtu na hali yenye unamunenea ni ya kumchafua mpaka kwa hekalu yenye anaenda, ni ya kumchafua mpaka kwa watu watumishi wa Mungu, ni ya kumchafua mpaka kwa nyumba yake, ni ya kumchafua mpaka kwa familia yake. Bwana Yesu asifiwe. Unafikiria unatengeneza na ndio unaharibu. Bwana Yesu asifiwe. Ile roho tu moja yenye unapoteza hiyo utakuja kudaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Watakuja kudai juu ya hiyo roho. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tunene yaliyo ya ukweli. Wacha tusaidie wenzetu kwa neno iliyo ya ukweli ya uzima. Tusiwadanganye kwa sababu ya nira zetu. Tusiwadanganye kwa sababu ya kuwafuruta wakuwe mikia zetu. Tuambie yaliyo ya ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumefika mahali tumekuwa watu wa kudanganyana. Mtu unatolewa unabii kwa mtu fulani, yeye ndiye anakumaliza, yeye ndiye anakutumia magonjwa, yeye ndiye anafanya nyumba yako inafurugana, alafu na wewe unarudi unadanganywa hizo na unafata. Jiulize uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tujiombee wewe mwenyewe, uulize Mungu, nionyeshe njia ambayo nitaendea na nifaulu. Nionyeshe njia ya ukweli. Nionyeshe kanisa yenye mimi nashiriki ndani inakaa aje. Nionyeshe washirika yenye nashiriki nao wanakaa aje. Usidanganywe na unabii. Bwana Yesu asifiwe. Jitabirie wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ni nabii wa mwili wako, wewe ni nabii wa moyo wako. Sasa ni wakati wa mwisho, jiangalie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wenye wanatamani utoke kwa njia, kuna wenye wanatamani wakubomoe kwa msingi wa Yesu Kristo. Kuna wenye wamekuona umeshika laini ya Mungu hawafurahishwi, ndio kwa sababu anakurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na usikubali kurudishwa nyuma, shika ngao ya Mungu, endelea kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hatakuacha, atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mganga tunaenda tunatoa pesa. Wakati unaambiwa kuja tuende mahali fulani kwa muombaji, unakimbia. Unaenda huko kutoa pesa. Haujui wakati unatoa hiyo pesa ukitoka imefanyiwa nini. Si ati wote ambao umetoa pesa kwao wanaenda kutumia hizo pesa kwa njia ya ukweli na haki. Kuna wenye wanaenda kufunga pesa zako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wenye wanaenda kuchukua hizo pesa na wanaweka kwa misingi zao, wanaweka kwa miungu yao. Wewe unasema tu mimi naenda kwa muombaji fulani, maisha yangu haibadiliki. Bwana Yesu asifiwe. Huyu muombaji nimetumia pesa fulani, mabadiliko siyaoni. Haujui pesa wanafanyia nini. Bwana Yesu asifiwe. Usione tu wameandika mahali kuna muombaji fulani unakimbia. Usione wameandika mahali kuna mhubiri fulani unakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Usione wamefungua mahali kanisa ya kuombea tu watu, unaingia tu one on one na ufurahie kuingia mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Hujui ni shetani amekupangia nini mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu inafaa mambo ya Mungu ionekane hadharani, si ati ikuwe kisiri. Bwana Yesu asifiwe. Ukitolea mtu unabii, mwambie yale ambayo itamsaidia, si ati yenye itambomoa. Bwana Yesu asifiwe. Hati hii kanisa nilionyeshwa hivi, nilionyeshwa hivi kwa mama chache, nikaonyeshwa wanazika watu, nikaonyeshwa wanapeleka watu, yaani wanateremsha watu na maji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo ni unabii unatolewa Mkristo, alafu unayapata unaweka ndani ya akili zako, baadaye utayavuna. Bwana Yesu asifiwe. Haujui atakupeleka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mbele yake kuna moto umewaka. Hujui unaingia wapi, unaenda kuingia kwa moto ama utarejelea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii wakati ni Mungu tu peke yake ndiye amebaki msaada wetu. Ni Mungu peke yake amebaki kimbilio letu, kwa sababu ni wakati wa mwisho. Badala ya kutafuta maneno, kimbilia kanisani, piga makoti, omba Mungu. Ambia Mungu, nimekuja mbele zako nikitaka unibariki, uniinue. Sitaki kudanganywa na ulimwengu. Sitaki kudanganywa na watu ambao wanajiita wachungaji wa uongo, manabii wa uongo. Mungu nitenge na hao watu. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona Mungu anakutenga nao. Huyu nabii akikutana na wewe, yeye ndiye atakuwa anatoroka. Badala ya wewe kutoroka, yeye anakutoroka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Umeweka mpaka katikati yako na huyo adui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa sababu mtu mwenye anataka kufuruka moyo wako, huyo ni mtu mzuri ama ni adui kwako? Mtu mwenye hataki ukae na amani ni adui ama ni mtu mwenye anakusimamisha? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie na tufungue macho ya ndani, macho ya kiroho, tuone kwenye tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Usipatane tu na mtu na ujiunge na yeye na kupoteza uone umefaulu. Hujafaulu. Bwana Yesu asifiwe. Turejelee Mungu, tuombe Mungu atusamee kwenye tulikuwa tumekosea, hatukuwa tunajua, na Mungu atatusamea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hakuna dhambi yenye Mungu anakosa kusamehe. Dhambi zote yenye umekosa, uliua, ukaiba, yote ni sawa kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu huwa anasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini dhambi yenye inakuanga ngumu kusamehewa ni kumkufuru mtumishi wa Mungu, Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wakati unaambiwa hivi na unabadilisha hivi, wakati unatumwa hivi na unaenda hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaambiwa enda njia hii na unaenda njia hii, hapa mwezi mkapatana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaonyesha mguu mmoja iko nyuma, ingine iko mbele. Sasa wewe ni wa nani hapa katikati? Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu wamekuwa waongo, watu wamekuwa wakuchafua kanisa la Mungu, watu wamekataa kusikiza mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unafundisha mtu, mtu anakuambia utanifundisha nini na mimi niliokoka mbele yako, mimi nilitangulia mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtoto mdogo anaweza kufundisha jambo lenye umeishi miaka 30 lakini hujaijua. Mtoto mdogo atakufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kunyenyekea kwa wadogo na wakubwa, uone Mungu atakusongesha wapi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu watu waongo wamekuwa wengi. Mtu anakuambia ukitaka nikuombee ubarikiwe ununue shamba, leta 100,000. Bwana Yesu asifiwe. 100,000 utapata wapi na wewe mwenyewe huna hata shilingi 100 peke yake? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu mwenye anataka kusaidia, inafaa kusaidia kwanza ufaulu kimaisha ndio umtolee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Si ati utakuwa unatolea yeye, utakuwa unatolea Mungu. Na hiyo ni kwa hiari yako wewe mwenyewe, kwa sababu yenye ulikuwa unaomba umeyafaulu, umeona Mungu akitenda. Bwana Yesu asifiwe. Si ati mtu anakuitisha pesa ndio akusaidie, na wakati unampea hiyo pesa hautasaidika, ndio utaumia zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tujihadhari sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana, kwa sababu wengi wanatembea mpaka kwa barabara. Mtu anakupigisha magoti mpaka kwa barabara. Wewe wakati unaona tu, unaona huyu ni mtumishi wa Mungu, wacha nipate yenye ananiambia. Wakati unafika hapo unasema, ah, hii ni ya Mungu, hii yenye wanaombea watu hii, wacha niende nipige magoti pale. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote hawafanani. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji hawafanani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna wenye waliitwa na kuna wenye wamejiita. Kuna wenye wamevaa pete ya miungu na kuna wenye wamevaa shanga ya miungu na kuna wenye waliitwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu akifanya tu hivi watu wote wanafanya nini? Wanaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaona sasa hiyo ni muujiza ya haraka, wacha tukimbilie huko. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa nini uanguke? Wakati unaanguka, unaanguka tena unajiamusha tu wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mapepo iko ndani mwako, inafaa ukuje yakemee, yatoke ndio uamuke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nyinyi wote mumeanguka chini. Tena wakati mtafanya hivi, wote mumeamuka. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni muujiza ya Mungu ama ni ya kishetani? Bwana Yesu asifiwe. Tujihadhari sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaona mambo kama haya yanatendeka, yanakuonyesha ni wakati wa mwisho. Inafaa uungame mbele za Mungu, uombe Mungu akusaidie na kuonyeshe mwelekeo, akuonyeshe njia ambayo utaenda kwake ukimtafuta usiku na mchana. Kimbilia tu Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu hatakuacha. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusonge kidogo. Yesu asifiwe. Tusikize inasema nini. Mwenye amepata anaweza soma mahali pale. 5 peke yake.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi yampasayo mwanamke, kwa maana kila afanyaye jambo hilo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo kitabu nani aliandika? Bwana Yesu asifiwe. Mwenye aliandika hiyo kitabu ni Yesu asifiwe. Ni kitabu yenye imetoka kwa Mungu, sio maandiko yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni kitu yenye tumeshinda tukifundisha kila wakati, yaani imekuwa ni kama wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke asifanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Shika hiyo basi na ikae ndani ya akili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kila mahali ukitembea uimbange tu hiyo basi. Bwana Yesu asifiwe. Itakusaidia kwa wale wanawake wenye mnavaa malongi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kwa nyumba mkivaa longi si nyinyi wote, nani ataitwa mwanaume? Mnijibu watu wenye tumekimbilia malongi sisi wasichana. Wenye ukiambia achana na longi unasema ah, hiyo ni yangu. Bwana Yesu asifiwe. Niko kwa raha zangu mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umevaa longi, mwanaume amevaa longi, hiyo ndoa idumu, haikuangi na heshima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nani mwanaume hapo, nani mwanamke? Mungu hakuwa mjinga mwenye aliumba mwanamke na akamuumbia manguo zake, akaumba mwanaume na akamuumbia manguo zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu angekuwa mjinga, angesema basi wote kama ni malongi tuvae longi, kama ni skati tuvae skati. Bwana Yesu asifiwe. Si ni hivyo? Lakini sisi watu wa Gen Z, watu wa digital, tumesema ah, wacha tuvae longi, hiyo ni maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Utahukumiwa kupitia tu kwa longi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni maandiko imeandikwa kwa Biblia. Unapata mwanamke kabisa amejikaza kwa longi, hata kama hana longi ya kuvaa juu ameona rafiki amevaa longi, afadhali achukue hata longi ya mzee wake afanye nini? Avae. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anaona hiyo inampita, ile hamu inampita. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anaona huyu mwingine amevaa, imekaza huku nyuma, anaona ako smart. Bwana Yesu asifiwe. Anatembea akisema mimi niko smart, mimi nimeng'ara. Bwana Yesu asifiwe. Msichana akivaa longi yeye akavaa ati longi yenye inamuachilia. Bwana Yesu asifiwe. Longi yenye inamuachilia hivi haezi, lazima avae longi yenye imekaza huku. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unavaa longi yenye imekaza huku, nini unakuwa unaonyesha? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kama unatembeza uchi wako. Hata kama uko kwa ndoa, hiyo ndoa haitadumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utaona wanaume wa watu wanakufuata huku nje, wanafikiria ungali msichana, wewe ungali hujaoleka, unapata mwanaume anakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe ndio umetaka yatendeke hivyo, kwa sababu wakati unavaa hiyo longi au uheshimu ndoa yako, unajionyesha ungali kwa soko. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Inawauma wenye mnavaa longi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini waume na muende mbadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Msiseme ati haikufundishwa, haikukuwa kwa Biblia, iko mpaka kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mwanaume joezi akavaa skirt lakini anavaa ya mama. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa sababu ile ya ndani inatushindanga kununua sisi wanaume, si ndio? Unapata ameenda kwa bibi yake amefanya nini? Amevaa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inakataza, haistahili uvae mavazi ya mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo imeundiwa mwanamke na kuna yenye imeundiwa mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Unapata tena mama ni hivyo hivyo, juu yake zimeisha, anakimbilia ya mzee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Anakimbilia ya mzee, anafanya nini? Anavaa. Anaona anapendeza kabisa, anaona ako sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haistahili. Tunafanya dhambi, tunafanya makosa mbele za Mungu. Mungu atusamehe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusifanye hivyo sana. Wokovu wenye tumeokoka tunamtambua Mungu, tujue yale tunafanya ni makosa. Nguo zenye tunavaa tuangalie manguo inakaa aje. Bwana Yesu asifiwe. Ndio utoke kwa nyumba yako, jiangalie, jiheshimu. Jiheshimu mbele ya watoto wako, mbele ya mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wamama wenye tuko kwa ndoa tujiheshimu sana. Mtoto wako ndio avae vile anavaa, anakuangalia wewe mzazi. Wewe nao unavaa aje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi nikivaa longi, unataka kuniambia Selina hatavaa longi? Bwana Yesu asifiwe. Si atavaa longi? Mimi nikivaa mini skirt, Selina atafanya nini? Mimi nimevaa mini skirt. Sasa na yake itaitwaje? Bwana Yesu asifiwe. Alafu Tunaanza kusema watoto wetu tuwaombee wameharibika, na sisi wenyewe ndio tunawaharibu na mavazi ambayo tunawapea wakivaa. We mama mwenye uko na akili unaenda tu soko, unaenda unanunua hii nguo, unajua hii nguo si mzuri, lakini umenunulia mtoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati anavaa afanana na wenye wanatembea, wenye wamevaa book top. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa book top, mimi naitwa aje? Tumbo kati. Kumbe mnazijua. Bwana Yesu asifiwe. Yaani inafika hapa, kati imefika hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtoto akitembea wewe unaona tu mtoto wako anapendeza, si ni hivyo? Haujui unatarajia magonjwa kesho yake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati anatembea watu wakiona hiyo kitofu, wanainenea nini? Ama wanaongelelea nini hiyo kitofu? Bwana Yesu asifiwe. Kesho yake utaona mtoto ameanza kugonjeka kansa. Na hiyo kansa ni ya wapi? Ya kitofu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alikuwa anaonyesha uchi wake akitembea. Wasichana tubadilike. Bwana Yesu asifiwe. Tusijionyeshe uchi wetu. Tusione sisi ndio tumefika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukitenda hayo, mwishowe kuna matarajio yake. Bwana Yesu asifiwe. Usivae miniskirt na unaenda mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ama uvae miniskirt na unaenda kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unafika kwa mchungaji umevaa miniskirt, bibi yake hayuko na wewe ni msichana uko peke yake, umeenda kuonyesha nini? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mafundisho yenye iko kwa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Umeenda kuonyesha nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyo mchungaji ni mwanadamu, si ni hivyo? Na umeenda huko umevaa miniskirt imefika hapa, na umeenda umekaa kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nafikiria mama Senti yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapata mama Senti yuko nyumba ni chafu, wewe ndio umechukua besheni. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unachukua besheni unataka upanguze hiyo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Na mchungaji yako mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unataka kupanguza, unachukua dasta vizuri, skati yako imefika hapa, lakini unatafuta hata leso ya kujifunga. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unachukua dasta unainama hapo mbali, unataka kupitanga tu kwa mchungaji hivi ukipanguza. Bwana Yesu asifiwe. Huku wakati unainama nini inaonekana? Bwana Yesu asifiwe. Wamama, wakati unapanguza nini inaonekana? Umevaa nguo fupi, uchi wako, si ni hivyo? Ama umeenda umevaa longi. Bwana Yesu asifiwe. Imekukaza. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unainama unapanguza na inararuka katikati. Bwana Yesu asifiwe. Hapo utakuwa umeenda kufanya nini? Kunajisi. Bwana Yesu asifiwe. Mwisho utaanza kusema huyo mchungaji anapenda wanawake wa kanisa, huyo mchungaji anapenda youth wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kila mwenye anaona macho haipiti kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mwenyewe ndio umeenda kufanya hayo mambo, wewe mwenyewe ndio umeenda kuleta hizo dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kama umevaa tu nguo yako mzuri, nani mwenye ataongea kwako? Bwana Yesu asifiwe. Hata kama huyu mchungaji atakufuatilia akunyemelea, atakuwa na mambo yake mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe wakati umevaa kanguo kafupi, kuna mahali penye unaharibu network. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali penye unafanya nini? Unaharibu network. Bwana Yesu asifiwe. Wamama tujitengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Unapata tumekuja kanisani tumevaa nguo fupi, lakini tunataka tukae mbele hivi. Bwana Yesu asifiwe. Tukae mbele karibu kwa madhabahu. Tena unataka kiketi ya mbele, mstari wa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ile time umekaa haujui kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa hivi na huku hivi nguo ni fupi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo time unataka uweke mguu kwa ingine. Sasa utafanyanga tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapeleka miguu hivi nini inaonekana? Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekuja kuharibu kanisa ama umekuja kujenga kanisa? Tuangalie mavazi yenye tunavaa tukikuja kanisani. Tuangalie mavazi ambayo tunavaa tukienda kwa viongozi wetu, sio kwa mchungaji peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mavazi yenye unavaa ndio uende utembelee mshirika. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa kwako vaa vile unataka, hakuna mwenye atakuuliza. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka hata uvae kinyasa, ukitaka uvae hizi baika za wamama, uko kwako, hiyo ni raha ya kwako, si ni hivyo? Lakini ukifika mahali pengine fanya nini? Jiheshimu. Na utaniambia ati mimi nimevaa Wa kina Seti. Bwana Yesu asifiwe. Hata enjo tu peke yake ni mdogo, lakini ataniuliza mama, umevaa nini? Mama, unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Na ni mtoto mdogo, nitakuwa namfundisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Yeye atafika mahali aseme mama kama anavaa baika, wacha na mimi nivae suruali ya ndani nitembee nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana sisi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mavazi ambayo tunavaa tukienda mbele za Mungu, tukienda kutembea kwa barabara. Tuvae tu mavazi tu mzuri ya kuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Vaa tu nguo yako tu mrefu mzuri yenye ani mtu akiona anakuheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Si ati wakati utavaa nguo yenye inamulika mpaka ndani, sasa wewe umeng'ara. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anasemanga si mtu, si ndio? Nimesimama kwa mlango lakini inaonyesha tu vile nimefanya nini? Nimevaa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati naingia hivi naonyesha attention kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nakanyaga tu hivi kwa mlango, kila mtu ni macho kwangu. Hata kama walikuwa wanafundisha, mafundisho yanafanya nini? Yanasimama kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni kukuja kuharibu kanisa. Umekuja kuleta uzini kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana wamama. Na ni kitu tunafundishana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha mgeni akuje mwenye ajui na apate mafundisho. Lakini wewe mwenye uko hapa ushikilie mafundisho na atakusaidia. Mbele kwenye utaenda utakuwa unafundisha watoto wako, utakuwa unafundisha watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wewe utaenda mahali pengine na Mungu akupandisha hapa akitaka kusaidia wale watu, utawafundisha. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tuangalie mavazi yenye tunavaa. Hata kama umevaa nguo refu, kama mwanaume anakupenda anakupenda tu. Si ati wakati utavaa nguo fupi ndiye atakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukivaa nguo fupi ndiye atasema nilioa malaya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe nilioa mtu mwenye ajiheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Na wako kabisa kwa hii dunia ya saa hii wako. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mtu amevaa hivyo anaenda kwa baba mkwe, ameenda kutembea huko. Nini yenye anakuwa anaonyesha kwa hiyo boma? Bwana Yesu asifiwe. Heshima inakosekana kwake. Mpaka unaona mama Mungu anafika mahali anakuambia hapana, huyu mwanamke sioni kama ataishi hapa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyu mama ameona kuna hali ya hatari imetangazwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwanamke mwenye amekuja huyu, kesho yake atachukua na huyu mzee wangu, atamheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Kulingana na mavazi yenye uko nayo, tubadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Tubadilishe, tukue mfano mzuri. Ni kitu yenye imeandikwa kwa Biblia, tufuate Biblia inasema aje. Kwa sababu hiyo ni dhambi mbele za Mungu. Hiyo ni makosa mbele ya Mungu. Utakuja kuhukumiwa kwa sababu ya hiyo tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hizo longi tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Unapata hata mwanaume amevaa nguo longi tu, inafaa ushone tu longi vizuri ya kuachilia, lakini umevaa longi imekukaza. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka kuwa mwanamke ama kuwa mwanaume? Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume umevaa longi imekukaza, hata wewe mwenyewe kutembea unashindwa, sasa unaenda tu hivi. Bwana Yesu asifiwe. Umeshindwa hata kutembea. Bwana Yesu asifiwe. Longi imekukaza, ikupei nafasi. Unataka kuonekana wewe ni kama mama, wewe ni kama msichana. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo time wakati umevaa imekukasa, ndio unataka kutembea tu mbele ya watu ukisema Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema, Mungu ni mkombozi, amenikomboa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaongea kuna mahali pengine kumefanya nini? Hakuko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Wakati umevaa nguo imekushika mwanaume, nini yenye inakuja kufanyika? Bwana Yesu asifiwe. Inakuja kuinua mahali fulani, si ni hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Wakati unafundisha ukihubiri, watu wanasema amen amen. Bwana Yesu asifiwe. Si ati wanafuatilia mafundisho yenye unafundisha ama mahubiri yenye unahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Amen, kwa sababu kuna kitu yenye wanaona inawafurahisha watu wa ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu yenye wanaona. Bwana Yesu asifiwe. Wacha neema ya Mungu itoshe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie sana. Wakati unavaa manguo, unashona nguo, shona nguo yenye inampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usishone nguo yenye inakushika. Unapata vijana wa siku hizi au wanavaa hizi longi zinawashika, tena wameenda kununua pensi lenye inafanya nini? Inawashika. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama atapata hiyo, afadhali atafute hiyo ya mama afanye nini? Aivae. Bwana Yesu asifiwe. Mungu Atusaidie kwa sababu ni wakati wa mwisho, tujue tunaenda wapi na tunatoka wapi. Mungu atatupata tukiwa wapi. Tuangalie mavazi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mavazi yetu kwa ya kupendeza Mungu. Mavazi yetu ikuwa ya kufurahisha. Ukitembea mahali unaheshimiwa. Unasema, yaani wakati unapita unasema tu umeona mama fulani mwenye amepita. Huyo mama ni wa kanisa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Na anarembekanga tu hivyo, manguo zake zinanifurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Nguo zinafurahisha mtu zinakuanga fupi ama refu? Bwana Yesu asifiwe. Ni zile nguo refu smart. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Tuangalie hiyo mavazi tunavaa, tunavalisha watoto wetu. Mwisho wasikuja kutuletea shida. Bwana Yesu asifiwe. Wale wenye walishachenuka, Mungu awasaidie. Tutawaombea, Mungu atawabadilisha polepole na watashika njia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Watafika mahali roho itaisha kwa hizo longi, utapata wamesanya zote wamechoma. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu atakuwa anatenda kazi yake. Bwana Yesu asifiwe. Juu ukimwambia anakuwa kiburi. Anasema hao ni maisha yao saa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu naye ukimwombea, Mungu atambadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ule mwenye asikizi sauti ya Mungu, kwa ule mwenye anyenyekei mbele za Mungu, muombee na Mungu atambadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Wacha mavazi yetu yakuwa ya kumpendeza Mungu. Ukikuja kanisani, juu unakuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni bibi ya mtu, wewe uko hujaoleka, jiheshimu wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Si ati umevaa ka miniskirt ndio ati wakati umevaa miniskirt ndio uonekane. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umevaa nguo mrefu unafanya nini? Unaonekana. Hata kama hujavaa hiyo longi, umevaa nguo mrefu full dress, unaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Vijana wa siku hizi wanataka wasichana kama hao. Bwana Yesu asifiwe. Wale wenye mnajipendekeza na malongi, mnadanganywa tu na mtaachwa pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utafika mahali utaona wewe si wa heshima. Wewe huwezi ukapatiana heshima. Na Yesu akakupeleka kwao. Bwana Yesu asifiwe. Atakudanganya hapa town, atakuacha town, atakuonyesha kwao. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amani na awabariki.